Bwana Mchome,
Naam.
kuna jambo hapa kidogo limeleta changamoto.
Jambo gani tena?
Unajua wakati Pacome anachezewa ile rafu mbaya, si ndio? Mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wasio waungwana, wao wameonekana kufurahishwa na hilo tukio, na wote pointi yao wanamrejea Mchome.
Yeah, of course. Yeah.
Mchome wakati Chama ameumia, Mchome alifurahi, akaenda aliweka wazi kwamba anatamani hata ingekuwa zaidi.
Alifurahi. Na ngoja niweke wazi tena.
Hivyo inaonyesha kwamba wewe si miongoni mwa mashabiki wa ungwana kwenye soka.
Kama ile injury aloipata Pacome angeipata Chama, yani leo tuna sherehe.
Kabisa.
Yani leo ningepika ubwabwa, unanielewa vizuri, ningelisha mtaa, ningetafuta hata sehemu ya watoto yatima nikaenda kutoa sadaka.
Furahia mtu anavunjika.
Chama, so mtu Chama.
Kwa nini sasa?
Unajua Chama, Clatous Chota Chama, kwangu mimi Mchome kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao
Na ni mchezaji wa timu yako na amekuwa akichangia matokeo chanya kwenye timu yako.
matokeo gani kachangia? Katusaidia nini Chama?
Unajua Simba imeanza kufufuka baada ya yeye kurejea
Simba hatujawahi kufa Diego.
katikati ya msimu pale, baada ya Chama kurejea Msimbazi, nafasi zikaanza kutengenezwa zaidi.
Simba ni kubwa kuliko Chama kaka. Kabla yake ametukuta sisi tuko nafasi ya pili. Chama alikuja kutukuta nafasi, tuko nafasi ya tatu. Chama kaja Simba, Simba tuko nafasi ya pili Diego. Nisikilize mimi. Chama kaja Simba, kaikuta Simba iko nafasi ya pili hadi tunamaliza msimu.
Kwa nini usherehekee mchezaji kupata?
Sio mchezaji, Chama.
Una shida gani na Chama?
Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza mimi naona kama wanatuumiza Simba. Wanatuumiza.
Kivipi?
Nakupa mfano, msimu wa mwaka jana kipindi Chama hayupo, Simba tumeenda kucheza fainali ya shirikisho. Simba tumetoa top scorer. Ni namba ile ile anaocheza Chama, namba 10. Jean Charles Ahoua amekuwa top scorer kwenye namba anaocheza Chama. Tafsiri yake ni nini? Kuna watu wana michango mikubwa zaidi yake. Umeelewa? Chama kaja Simba, jumlisha na goli alizotoka nazo Singida, ana goli 8. Sio, unanifahamu hapo? Chama kasababisha Simba hatuna top scorer. Sio, unanielewa? Hatuna Simba, hatuna mchezaji aliyefika goli 10 msimu huu. Msimu ambao Chama hayupo mwaka jana, Simba tulikuwa tuna wachezaji watatu wamevuka goli 10. Tulikuwa tuna striker mrefu kuliko goli.
Mukwala.
Mukwala. Tulikuwa tuna Ateba Mbida. Tulikuwa tuna Jean Charles Ahoua. Wao walikuwa na goli 10 plus. Lakini leo hii Chama karudi Simba, hatuna top scorer, hatuna mchezaji bora wa mwezi. Hatuna mchezaji bora wa mwezi. Haya, hatuna MVP, hatuna kombe la maana ambalo linaweza likaingia kwenye rekodi, hatuna. Ukisikia Yanga bingwa mara 31, kombe la CRDB alimo. Yaani Yanga wakisema wachukua makombe madogo madogo hayo wajumlishwa na makombe karibia 300. Sio, umeelewa?
Sahi.
Ina maana makombe yanayoingia kwenye rekodi CRDB alimo. Kwa hiyo Clatous Chota Chama miongoni mwa vitu vya kufurahi mimi akiondoka Simba, kwa sababu tutapata mwingine. Hivi unajua, nakupa mfano mdogo. Unamwona Maestro Faisal Salum Fei Toto. Chama akiwa Simba, Fei aji. Aji. Miongoni mwa sababu za Fei kutokuja Simba ni Chama.
Kwa nini?
Fahari wawili hawakai zizi moja, shekhe. Fahari wawili hawakai zizi moja.
Unaona ni rahisi kwa Fei kwenda Simba au kurejea Yanga?
Yaani kwa sasa Fei ni rahisi kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Kwa sababu gani? Chama yuko pale. Yanga sasa hivi hawana namba 10 ya uhakika.
Yaani ile natural number 10 ni nani pale?
Sasa kwa nini uweke chuki?
Chama anatuchelewesha. Chama anatukwamisha. Unajua kuna vitu vidogo Diego, ukitumia tu ufahamu wa kawaida unaona kiasi gani Chama amekuwa mwiba. Chama tayari ana umri wa miaka 35. Ule ni umri wa Dinkliz. Mchezaji anakuwa kwenye miaka almost 10 na ngapi, 12 hadi 20, ule ni umri wa kukua, kiwango kinakuwa. 20 hadi 25 ana maintain. Sawa? 28 kwenda huko juu anaanza kushuka kiwango mdogo. Na ndio maana mchezaji akifikisha miaka kuanzia 28 anaandamwa na injury, kiwango chake kinashuka. Wapo watu watakuja na mifano, mbona Messi hashuki? Yule ni mzungu bwana. Ile ni klasi nyingine. Clatous Chota Chama ana miaka 35 ya mpira. Ukimwangalia sura unasema sura inaongea.
Sasa Mchome, kwenye hilo uone tunazidi kutengeneza janga kwa watu wa mpira kuanza kuombeana mabaya wafike wachezaji, na yanapowafika wachezaji hao wanaona mashabiki wanasherehekea wao kupata majeraha.
Chama mwenyewe Chama kipindi yuko Yanga, mi kipindi nanyanyua kombe ni miongoni mwa watu ambao walinishika miguu nisianguke.
Wakati mpo kwenye basi la Yanga mnasherehekea ubingwa.
Kwenye basi la Yanga Ubingwa alinishika mguu Chama na Mwamnyeto. Mchome simama unyanyue kombe. Chama sio mtu mbaya, nisikilize, lakini linapokuja swala la Simba yangu mimi niko tayari kugombana na kila mtu. Chama sio mtu. Chama alinishika mguu nisianguke.
Hapo wote mkiwa Yanga,
Hapana, wote tukiwa tunasherehekea ubingwa wa Yanga,
yeye akiwa Yanga.
yeye akiwa Yanga, mimi nikiwa Simba nasherehekea ubingwa wa Yanga. Lakini linapokuja swala la Simba yangu hatuelewani. Clatous Chota Chama akiondoka Simba ni miongoni mwa hatua ya mafanikio kubwa tuliwahi kuipiga. Na kiongozi wa Simba atakayempa mkataba, mimi kwangu ni adui.
Kabisa.
Na ningekuwa na mamlaka ya kupiga kura au kampeni, ningemfanyia kampeni kiongozi huyo asichaguliwe tena. Hatutaki mema. Chama wa nini we?
Nini kimekwamisha Simba kutoa ubingwa?
Ni management. Management.
Management unajumuisha viongozi.
Viongozi.
Viongozi wapi ambao wameichomesha Simba kutoa ubingwa?
Ni kuanzia ngazi za juu. Unajua wewe nikwambie kitu.
Ya, mimi sitaki ugeneralize. Mimi nataka uniambie bwana kiongozi yule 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 hawa hapa.
Mimi unajua kwa nini na generalize? Kwa sababu unaweza ukamtaja Mangungu. Mangungu akwambia unanionea, sio mimi, mimi si sajili.
Lakini yumo hayumo kwa waliochomesha.
Yumo. Yumo, yani miongoni mwa watu waliopekea sisi Simba tunakosa ubingwa, Mangungu yumo. Yeye sio mwenyekiti wa timu.
Mwingine
Anayefuata Mo tajiri yuko bize sana.
lakini anatoa hela.
Anatoa ndio, lakini sasa yuko bize.
Kazi yake ya kutoa hela tu.
Sawa, yuko bize. Haya, amemweka mzee wangu magoli pale, lakini bado hawatoshi. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Engineer Hersi ni miongoni mwa viongozi vijana ambao wanaendana na mpira wa sasa unavyotaka. Ukikuta engineer anavyoongea na wachezaji, anafanya nao mazoezi sometime. Yaani kuna familia inakuwepo. Umeelewa vizuri? Pale inabidi tupate viongozi vijana wanaoendana na spidi ya karne ya 21.
Okay.
Kiongozi ambaye anaweza akamwona Mchome ana hoja akamsikiliza, sio kumchukia. Viongozi ndio shida. Alafu kitu kingine, usajili. Simba mara zote ya dirisha dogo inakuwaga ya moto. Unaona msimu mwaka jana waleta kina Mpanzu dirisha dogo, Simba ikawa hivi. Simba ishikiki, Yanga bingwa. Msimu huu tena Simba dirisha dogo amekuja kina Libasi hivi. Msimu ukianza kikosi kinapuruliwa bro. Una pruni kikosi. Una pruni kikosi. Huwezi kuwa bingwa kwa staili hiyo.
Huwezi kuwa bingwa kwa staili hiyo. Sasa Mchome, mimi na Kuna jambo nataka nikukumbusha wakati msimu unaanza.
Na. Ndio.
Msimu huu ni moto, ni moto, ni moto.
Mzee wangu bana.
Tumeuona moto.
Moto tumeuona.
Umewakia wapi?
Kwetu. Kwani moto hujauona? Au subiria lije lipigwe lisonge pale Msimbazi. Wamelala, wamelala. Huo ndo moto utauona Jumamosi kwenye paredi.
Basi limeshafika.
Basi litafika tu. Yanga wana shida, wanatajiri.
Hiyo kauli inakukumbusha nini haswa? Au nini kinakuja kichwani ukisikia?
Ilikuwa ni kauli ya kishujaa, kauli ya kupambana. Nadhani kuna vitu ndani yao vimewaangusha wenyewe. Unajua, ngoja nikwambie tu kitu. Simba tukikubali kusajili mchezaji wa dola 500,000, dola 700,000, tunatoboa kabisa.
kabisa
Allan Okello ana goli 14. Usajili wake umesikia dola ngapi? 400,000 na. Yaani ni bilioni kasoro.
Na nyie si ndo mlienda kutangulia?
Na tulienda tukapewa lile dau tukakimbia. Umeona shida? Lakini leo hii Allan Okello ana goli 14. Katika zile goli 14 ameichangia timu kuchukua ubingwa. Kwa sababu kuna mechi inaisha Allan Okello amepiga goli 3. Hat-trick ya kwanza ile mechi iliisha na goli 3. Kwa hiyo tukubali tu tuingie sokoni, tusajili wachezaji wazuri, viongozi waache kuvutana wao kwa wao, kushikana mashati huyu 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 huyu. Tuwe tuna lugha moja, Simba bingwa, Simba bingwa, Simba bingwa, inawezekana.
Simba bingwa. Hiyo kauli ya huyu anamuita Simba pia. Lakini huyu Simba yeye yupo upande wa Jangwani.
Yeah, of course.
Gharib Said Mohamed.
Jamani, mimi nikwambie tu kitu. GSM alikuwa anamsema ni Simba?
Jina lake. Jina lake ukiwa karibu hivi sikio wanamuita Simba. Sio Simba wanamaanisha kwamba shabiki wa Simba. Lakini ni kama unavyoona huyu msanii mkubwa wanavyomuita Simba, si ndio?
Yeah, of course.
Basi na yeye hilo jina anakuwa analitumia pia.
Ila ngoja niseme tu kweli, Yanga akiwa bingwa, mimi nafurahi kuliko Simba akiwa bingwa.
Kwa hiyo mateso yaendelee.
Yaani ubingwa wa Yanga unanifurahisha vibaya mno kuliko ubingwa wa Simba.
Kwa nini?
Na enjoy. Yaani unajua, ngoja nikwambie, Yanga wana ile familia.
Hautaki Simba mfanye paredi mkiwa
Hamna, tutatia tu aibu.
Na nyie mpite nalo basi lenu Jangwani.
Na Simba
kwanza mtapita na basi au mtapita na
Kenta? Kenta la maji. Yanga akiwa bingwa kuna raha ambayo mimi naipata. Kwanza wananithamini, wananitambua mimi kama mtani wao. Yanga wananitambua mimi shabiki wa Simba lialia.
Kabisa.
Na ndio maana mimi nikienda pale wananipa kipaumbele kama shabiki wa Simba.
Okay.
Unajua ukaona favor nazipata, sio mchome anaingia, napewa kama shabiki wa Simba.
Okay.
Yaani mimi ni mwakilishi wa mashabiki wa Simba pale Jangwani.
Ukimtazama sasa hivi ukipata nafasi ukimtazama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, si ndio?
Yeah.
Unapata lipi la kuwashauri wachezaji wa Simba?
Niwaambie
kwa wale ambao wanatamani kushinda ubingwa.
Waende Yanga. Unajua Zimbwe kuna uwezekano hadi anastaafu asingevaa ubingwa. Na kama unavyojua huenda msimu angekuwa analia tena. Unajua Simba ilikuwa ikikosa ubingwa Zimbwe analia. Au anakosa furaha. Waende Yanga. Clatous Chota Chama ameenda Yanga, amevaa medali, ameshika kombe la NBC. Ndio mchezaji wa Simba pekee aliyelishika kombe la NBC. Na amelishikia wapi? Yanga. Ni washauri wachezaji wa Simba. Kina Libasse Gueye, akina Elie Mpanzu. Itakuwa ni heshima mkiondoka Tanzania na kombe lenu mmelishika. Mnaenda kutoa historia gani? Unaenda kutengeneza rekodi ya medali ya Mapinduzi. Inabidi upate medali ya NBC, ligi kuu, na timu pekee ina uwezo wa kutimiza ndoto zenu ni Young Africans. Libasse Gueye, Anicet Oura, unakuja kuna huyu Mpanzu. Waende wakatimize ndoto ya kukamata kombe la ligi kuu. Wallahi mimi na pia wale wachezaji hadi wanaondoka Simba, kama watajikuta vichwa ngumu hawatolibeba lile kombe.
Okay.
Yaani Simba tumekuwa watia moyo.
Kwamba tutalibeba kesho, tutalibeba kesho, msimu ujao, msimu ujao. Yanga kachukua ubingwa mara 5 kwenye Simba ambayo tuna strong financial muscles. Tuna uchumi ulio imara. Azam ina uchumi imara. Singida ina uchumi imara. Ligi yetu thamani imepanda. Vilabu vina hela. Zile zama za wachezaji kulia mishahara hamna. Yanga anapenyeza hapo, anakuja kuwa bingwa. Sio kazi rahisi Diego. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga anastahili pongezi. Na kama Yanga amechukua ubingwa mara hizi 5 mfululizo, basi amini usiamini, Yanga anaenda kutengeneza rekodi yake ya kuwa bingwa mara 10. Kabisa.
Unaliona likitimia.
Why not? Why not? Timu ina umoja na mshikamano. Ile kauli ya engineer ndio kauli ya Ally Kamwe. Yaani msemaji na engineer na rais wa timu wanaongea kauli moja. Yaani ukimsikiza Ally Kamwe anavyoongea, ukimsikiza engineer, yaani utasema wamekaa kwenye mfuko mmoja tumboni huko. Wanaongea lugha. Kwa nini? Kama ameweza Yanga kuchukua ubingwa msimu huu, anachukua mara 5 mfululizo. Yanga amepata sare mara 3 back to back. Mba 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 mba. Kasare na Simba, kafata Mtibwa, kafata nani? Back to back. Na kaja kuwa bingwa.
Sawa, Mchome. Mimi tumekuwa na muda mrefu tukizungumza. Nishukuru kwa wakati wako, lakini nataka tumalize hivi. Msimu huu unasherehekea ubingwa pamoja na Yanga.
Of course.
Na umekiri kwamba huwa unafurahi zaidi Yanga ikichukua ubingwa, si ndio?
Yeah.
Ikikubidi upate nafasi ya kumkaribisha mtu mmoja kutoka Simba uje usherehekee naye ubingwa huo, unaweza ukamkaribisha nani?
Pale ambaye sio mshirikina, mimi naweza kukaribisha watu wawili kama nafasi ya watu wawili. Pale bana nitamkaribisha Mandala. Mandala mdogo wangu amekuwa anapambana sana kwa ajili ya timu, lakini Mandala hajafungiwa.
Yeye hajafungiwa? Okay.
Kuna kipindi alikuwa anampiga pigaga Mangungu, oh Mangungu aondoke na nini, kipindi kile hajafungiwa. Mandala aje abebe kombe, alishike atoe gundu. Na mtu wa pili Ahmed Ally.
Na yeye aje anyanyue.
Yaani katika watu ambao kama wakihudhuria kwenye hizo sherehe nitafurahi maisha yangu yote.
Katika watu ambao hawataki kukosekana kwenye basi la Yanga la ubingwa.
Ahmed Ally. Kama furaha uipate nyumbani kwako, ruksa kuitafuta nyumba ya jirani.
Unadhani ni wakati sahihi wa Yanga kutoa mwaliko?
Wamwalike Yanga, wamwalike Ahmed Ally kwenye sherehe za ubingwa, aliguse kombe. Guys, miaka 5.
Hizi timu sio makabila.
Miaka 5 Ahmed Ally hajaligusa.
Watu wanahama dini.
Sio kuhama. Aombe tu jamani, naweza nikaondoka kwenye ajira.
Unajua kwa misimu kadhaa Jonas Mkude
kalishika.
Imebidi avuke ng'ambo kwenda Chama.
Avuke, kalishike. Kalishika.
Israel Mwenda.
Kalishika. Shabalala. Kalishika.
Bernard Morrison.
Kalishika. Ahmed Ally unakwama. Wallahi kia Mungu, kama atapuuzia ushauri wangu, Ahmed Ally hadi anaondoka Simba, lile kombe atuligusa.
Okay.
Yanga ashachukua mara 5 na sheria ya kombe ukichukua mara 3 unaondoka nalo mazima. Yaani upewi feki. Kwa sababu wana tabia kwamba mara ya kwanza unapewa kopi original inarudi. Mara ya pili unapewa kopi original. Mara ya tatu unapewa original lote. Kwa Yanga na kombe original la NBC. Hii mara ya 5. Akichukua mara ya 6 anapewa tena kombe original la NBC. Anakuwa ametimiza mara 3 mara kwa 2, Yaani 3 3. Kwa hiyo mimi nikipewa nafasi ya watu waje,
Ongea nao na kutazama.
Tuungane nao kwenye ubingwa. Ahmed Ally na Mandala, tafadhali njoeni, mtakufa bila kushika lile kombe. Kama Mungu atawafikisha siku ya paredi, naomba viongozi wa Yanga kupitia uongozi wa Engineer Hersi wampe Ahmed Ally barua ya mwaliko rasmi kwenye paredi aje. Mimi naahidi kamera zote chini, hatorekodiwa.
Kabisa.
Mimi nitakuwepo pale nasimamia hicho kitengo cha kurekodi. Ahmed Ally hatarekodiwa, alishike angalau atoe mkosi. Unajua kuna mechi unaona wachezaji hawafungi, wanaingia golini wanashikashika nyavu hivi. Uelewi maana yake? Wanatoa mikosi.
Okay.
Hii Simba zetu tunakosa ubingwa. Ahmed Ally kalishike kombe. Akalishike pale. Sio kwa ubaya, sikulishika tu. Alafu alipapase papase, arudi.
Na yeye aende akalinyanyue mitaa ya Msimbazi.
Hata kama atalinyanyulia Jangwani. Ila Ahmed Ally inabidi kwenye paredi za ubingwa uende ukashike kombe, utoe mikosi ili Simba na sisi tuweze kuwa bingwa siku moja.
Sawa, tunamaliza hivi. Kama msimu huu ilitoka kauli ya kishujaa, ni moto, ni moto, ni moto, na tujaona kombe la ligi, kauli gani itatoka mtawaamini viongozi?
Tunaanza upya.
Bwana, nilikuwa na Mchome Mapovu, nasi tunaweka nukta hapa. Tumeumaliza sisi msimu, hakuna mtu mwingine tena kuzungumzia msimu wa ligi kuu ambao umetamatika 2025 2026, kwa maana sisi tumeshaweka nukta hapo. Mimi.